Welcome back, and thank you very much for staying with us right here at KTN News. Moving on to other stories this afternoon, residents of Sabaki are mourning after a historical giant Baobab tree that is said to be more than 800 years old was swept away by floods. The tree was a tourist attraction site within the Sabaki Bridge area along the shores of the flooded river in Magarini sub-county. The giant Baobab tree acted as a historical monument and sacred place for the Mijikenda community, which locals claim dates back during the times of Mijikenda heroine Mekatilili wa Menza, who used to rest under the tree while on her missions.
Ile uonekana but ile kuvaa.
Sabaki nzima, vijana, wazee, wakina mama, sote tulikuwa tunafanikiwa na hii baobab. Saa hii hatuna kazi, maana mbuyu umeenda. Tuko hapa kwa bridge, hapa ndo mali kwetu kwa kazi.
Ilikuwaje na huu mbuyu uko kama na umri gani?
Huu mbuyu ulikuwa na 852 years. Yule mama Mekatilili wa Menza, kiongozi wetu wa Giriama, alikuwa akijificha kwa hiyo baobab.
Mungu anaweza kukupa na Mungu pia anaweza kuchukua. So tunahuzunika sana kwa hii hali iliyotukia, hasa pia kwangu mimi, kwa sababu hii ilikuwa ndo tegemeo langu pia napopata kitu kidogo ya kuwa naweza kutengenezea familia yangu, kulipa ma school fees, na wale vijana wangu ambao tulikuwa tunasaidiana pia nao wanaweza kupata kakitu kando na mambo ya Mekatilili wa Menza. Lakini sasa hali ilivyokuwa, uwanja umeenda, tumebakishiwa kiwanja kidogo.
Kulikuwa na wale walikuwa wanapandisha wageni juu ya mti na kushukisha, kuna wale walikuwa wanasafisha na wale wanauza vitu hapa. Sasa jamii huku imeumia, na haswa Malindi pia. Ukiangalia Kilifi County, ile inaitwa Plan of Malindi Tour ilikuwa ni uanze Vasco da Gama ndio uje, ukitoka huko unakuja Mekatilili site. Sasa hii Mekatilili site imetolewa na maji huko, imeletwa kama mita 700 pale tuko kutoka pale sehemu ilikuwako.
Now we shift focus to the counties, and Kwale Governor